Amen. Mungu awabariki kwa kukuja. Kabla uketi, angalia tu mwenyeko, ni jirani yako, mwangalie tu kwa macho, mwambie umefanya vizuri kuja, mwambie uko smart, mwambie karibu nyumbani mwa Mungu, na baadaye umpe high five, tushangilie Bwana tunapoketi. Amen, amen, amen. Asante, tunaweza keti. Yeah. Bwana asifiwe. Nimeokoka. Asubuhi njema, bado Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi wangu, na ndio maana bado ninamwabudu, bado nasikia kwamba nitasikia na nitatii sauti yake. Ni kwa sababu najua safari ingalipo, sijafika. Na Paulo anasema sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kufika ama nimekwisha kuwa mkamilifu, lakini kuna neno anasema ya kwamba anakaza mwendo. So hata nami ninakaza mwendo, ni kwa sababu najua safari ingali iko, na ninajua ya kwamba kuna siku itafika na kuna kazi Bwana anahitaji kwamba niisimamishe mbele zake ili naye apate kufurahi. Bwana asifiwe. Ya, kama vile wanakwaya wetu wamekuja wamebeba viketi tena wameinua juu, hivyo ndivyo tutakavyoenda mbele za Mungu, ya kwamba kila mtu atabeba furushi lake na litakuwa limebeba matendo yake yote aliyoyafanya, yakiwa mazuri yakiwa mabaya. Utakuwa na kamzigo umebeba, na utakapofika mbele za Mungu, hapo ndipo kutakuwa na kidogo shida, kwa sababu yawezekana ndani ya huo mzigo, sijui kazi yako itakubalika, sijui kazi yako itasimama mbele za Mungu. So mimi nafanya bidii sana, at least nikifika mbele za Mungu nisiweze kuaibika, ya kwamba kazi yangu ikubalike, mimi mwenyewe nikubalike, na hata niweze kulipwa. So watumishi wa Mungu pamoja nami, nataka kuwashukuru kwa kukuja. Bwana wabariki, ni kwa sababu hata kuamua kuwa nyumbani mwa Mungu, nimeishi kuambia watu Chwele ya kwamba ni neema, ni kibali, na hata kupata nafasi tu ya kuwa nyumbani mwa Mungu na baadaye unachukua hatua ya kuja. Nimeishi kuambia ni watu wa maana, na hivyo ndivyo nataka kukuambia mtu wa Mungu ya kwamba umefanya vizuri kuja, na umefanya vizuri kukuja tu kuketi na kusikia mapenzi ya Mungu. Wewe ni wa maana. Ungechagua kuwa popote pale, lakini umechagua tu kuwa hapa. So huyo Mungu ambaye umemuona, huyo Mungu ambaye unamtafuta, naomba kwamba akuonekanie katika maisha yako. Bwana asifiwe. Yeah, so ufeel vema, ufeel kwamba uko mahali panapokufaa. Hii ni nyumba ya Mungu, ina mema mengi, ina mazuri mengi. Ni wewe uchukue sehemu yako, ni kwa sababu neema zote zimeachiliwa, ziko wazi. Na tumeona hivyo since tuingie mahali hapa, kumekuwa na representative wa kila nafasi, kuanzia wa praise and worship, kuanzia wa praise wenyewe, tuna watoto wetu, tuna vijana wetu, tuna groups hapo kwa katikati ya kwaya na watoto, kuna group hapo ndani, ndio hiyo kwaya yetu. Wewe hujaimba popote, lakini umeketi pale, bado kuna sehemu yako nayo uicheze vizuri sana. Sisi zote tunahitajiana nyumbani mwa Mungu, na ya kwamba hakuna mtu ni hakuna nyumbani mwa Mungu. Sisi zote tuko sawa, sisi zote Mungu anatutazamia ya kwamba hakuna mtu hana nafasi nyumbani mwa Mungu. Hakuna mtu anaweza simama aseme siwezi fanya chochote. Hapana, kila mtu ana nafasi yake. So ile mimi ninaweza niifanye vizuri, yenye siwezi niachie wengine, lakini nijifunze ku appreciate na wengine. So nataka ku appreciate kila mtu ambaye amehusika kwa vyovyote hapa, ameleta utukufu nyumbani mwa Mungu, pamoja na wewe mwenye umekubali kwamba tumefanya backup na tumeifanya iwe vizuri sana. So pigia Bwana wetu makofi, ni kwa sababu ni mwaminifu. Mchungaji, kama vile tumeambiwa na elder, ni ukweli hatuko na yeye, lakini ni mzima na amependa kutuma salamu zake. Simpokee sababu ya Bwana ya ni mzima. So nishukuru Mungu kwamba nimepata nafasi.
na neema kubwa sana kusimama mbele zenu ili tuweze kuyasikia mapenzi ya Mungu. Nitoe shukrani zangu sana kwa mtumishi ambaye amenipa nafasi, kwa mzee wa kanisa, kwa viongozi wote, kwa sababu najua kuna wale hata wazuri maybe zaidi kuniliko, lakini kwa neema za Mungu leo wameona ni vema mimi nisimame ili niwakilishe tu Mungu kwa neno tu la Mungu. So nitakuomba wewe umakinike hadi mwisho, ni kwa sababu kuna neno lako. Sande tuliambiwa ni kusikia tu sauti ya Mungu, kusikia tu. Na sauti ya Mungu tutaisikia kwa njia nyingi tu hapa katikati. So kile ulisikia Sunday, bado hata leo Mungu ananena. Na hata hiyo ingine Mungu alinena, na mwaka huu mwingine ulinenewa. So neno la Mungu ni mpya kila asubuhi. So nitaomba kwamba tutaenda pamoja, sitachukua muda mrefu zaidi, lakini yule Mungu atanisaidia tuendanishe tu. Wakati nitakuwa namaliza, nitakuwa nimemalizia hapo na Mungu atakuwa amekubariki. So tutasoma neno. Benson, I think utanisomea tu ili tuweze kuendelea. Mtanisamehe kidogo macho Bible. Yeah. Tutasoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:12. Baadaye nitawaambia nataka tunene nini leo. First Thessalonians 5:12.
Wathesalonike kwanza 5 mstari wa 10 ambaye inasema, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja.
Wathesalonike wa kwanza 5:12.
Lakini ndugu, tunataka mtambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni, mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao.
Yeah.
Iweni na amani ninyi kwa ninyi. Ndugu,
Asante, asante. Nilitaka tu hiyo verse 12. Bwana atukuzwe. Yeah, so nataka leo tujifunze kidogo tu habari ya kumjua kuhani wako ama kumjua mtumishi wako. Like saa hii mambo ni mengi. Mambo ni mengi yako duniani, yako ulimwenguni. Dunia inayumba kwa mambo mengi. And so inahitajika mtu wa Mungu wakati unapoendelea kuishi na kukaa katika maisha haya ya uungu na ya Ukristo, ni vizuri kumtambua na kumjua kuhani wako. Na tutaendelea kujifundisha na kuona mtumishi kwako ni nani na inafaa nini kwake, wewe unafaa nini kwake, na mwisho wa mambo mtu wa Mungu utakuwa umeshika kitu gani Mungu anataka tuseme leo. So nataka kunena habari ya kuwatambua na kuwajua watumishi wa Mungu. Tumesikia stori nyingi, hata kuna yenye iko saa hii yenye ina trend sana huku Busia, kwamba kuna mama ametokeza na amesema yeye ni mama wa Yesu. Mumemuona? Ni baadhi ya mambo ninawaambia kwamba inafaa spiritually tuamke, tukeshe. Hakuna vile Yesu alizaliwa miaka hiyo yote na Mama Maria, tunajua hivyo kwa njia ya Roho Mtakatifu. Lakini saa hii kuna mama wa Yesu na amesema ni sauti imetoka mbinguni. Hatuko hapa kujaji, hatujui, lakini wewe kwa mawazo yako, mama ambaye ako na watoto wengine kama wangu watatu, mfano niko na Njeri, niko na Njuguna na niko na Goodluck. Na leo sasa mimi ni mama wa Yesu tena, ambaye sijui nimezaa Yesu kwa njia ya Roho Mtakatifu ama nimezaa aje, lakini ninadai mimi ni Ni mama ya Yesu. Na ya kwamba kanisa limejaa. By the way, ukifuata na wafuasi, na si wachache, wengi kabisa. Ni juzi tu tumemwona Yesu wa Tongareni. Ni juzi tumemwona Yesu mwingine. So ninasema mafundisho ni mengi, mambo ni mengi, lakini wewe mtu wa Mungu umeamua kuwa mahali ambapo imani yako imekwambia pana kufaa. So after umefika mahali pale, ni mambo yapi Mungu anataka kutoka kwako ili ujue ya kwamba yes, by the time nilichagua kuwa nyumbani hii ya Full Gospel Churches, nikafika kwa mtumishi aliyekuwa akaniombea, akanipa maagizo kuhusu nyumba hii, na nikasikia ninayaweza, na ndiyo sababu uko mahali uliko mtu wa Mungu. So inakupasa nini kuanzia hapo? Kuna baraka ambazo hatuwezi ignore duniani na tunazijua sisi wote. Ya kwanza ni baraka ya Mungu, na ya Mungu anawapa anybody, anybody, hata wenye hawajaokoka, wenye hawajui Mungu, wanabarikiwa na vitu vizuri, kwa sababu kuna baraka ambazo Mungu ameachilia kwa watu wote. Ya pili, hatuwezi ignore baraka ya wazazi wetu wa kutuzaa. Bible inawaita Mungu wa pili kwetu, na ni ukweli. Hakuna vile mimi ningekuwa mimi pasipo baba yangu na mama yangu. After Mungu kunipeana kwao, nikawa mikononi mwao, wamenilea, nimekuwa mtu mkubwa, na siwezi jivunia mimi. Kuna mtu hapo alilala kama hayuko usingizi, akinitingiza, akinipembeleza. Yawezekana nilikuwa mgonjwa, yawezekana sijui hali gani ilikuwa inanisumbua, lakini mamangu, babangu walikuwa pale. And so siwezi ignore baraka za baba yangu na mama yangu. Ya tatu, kuna hii ambayo nataka tuone leo, kwa najua ya Mungu naielewa kabisa, ya mzazi wako. Na my dear, usiwahi ignore mzazi, usiwahi. Wacha tu nikufundishe kidogo hapo, ya kwamba hata kama mzazi wako akoje, huyo ndiye baba yako, huyo ndiye mama yako. Mpende, mheshimu, msaidie kwa kile unachoweza kwa saa hii. Niliambia watu mahali fulani, kuna watu huenda kusumbua watu wakati wa mwisho, mama ameteseka tu, ameteseka tu, na ulikuwa tu unapigiwa simu tu unasema hata ka transport, mama shughulikieni tu, nitakuja, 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 ni sawa. Na finally bahati mbaya maybe hukwenda, na maybe hata katika kugonjeka kwa mama ama baba, hata hukutuma hata shilingi 100 ya machungwa. Lakini siku huyo mama ama baba atafunga macho, ndiye unaenda kusumbua kila mtu wa area ya kwenyu, ukisema hapa hapana, baba lazima azikwe na coffin hii. Please usifanye hivyo, na sijasema kuna mtu amefanya hivyo, lakini kama una mawazo kama haya usifanye. Enda saa hii, mpe hiyo kasukari robo akunywe, mpe tu kakitenge ashone saa hii akavae tu, munenee tu maneno ya kumfariji tu, muonyeshe at least alifanya vizuri kukuzaa. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wanasumbua watu kwa maombolezo na kurefusha matanga mpaka ikaage miezi, akisema hapana, mpaka iwe hivi, mpaka iwe hivi, lakini hajaonekana hata kwao. Mwaka na mbili na tatu haonekanangi. Lakini siku hiyo una gari, hata kama huna gari, una haya moja, unaenda kutisha watu kijiji yenu. Usitishe watu na gari ya kuhaya, na unajua ya kuhaya inaweza kukusurprise. Umefika tu area kwani kimeisha mafuta, jua hata hujakijua. Baadaye wanaona vile unajibeba huku ukikatisha katisha, Ukisumbua wamama jikoni, unasumbua wenye wako kwa hema, unasumbua wachungaji. Mama, mzee, enda saa hii, pea huyo mama hiyo maua unataka kumpa saa hii akiwa hai. Fanya kile unaweza, hahitaji ufanye kitu huwezi. Mfikie tu, hata kumpigia kasimu tu jioni, mwambie mama ukoje, I miss you, hata kama hajui kizungu sana. Mama nakupenda. Yaani mimi kuna kasichana kangu hapa napenda tu nasikianga vizuri.
So nina imagine huyo mama mzee kijiji hajui aje, hata ukimtumia M-Pesa hajui ilikuja mpaka akaulize jirani. Na muimagine peke yake tu kwa mandizi huku ndani. Mama wewe tu ni wacha niache kuwaingilia, msinichukie, ni mapema sana. Bwana asifiwe. Lakini please heshimu mzazi. Nimekaakaa hapo tu, lakini neno langu haliko hapo. Heshimu mzazi, mtembelee hata nafasi, muonyeshe una appreciate kwamba yeye ni baba, yeye ni mama na amekupa maisha. Hata kama hukusoma zaidi mpaka university, unajua Kiswahili kama mimi. Bwana asifiwe. Unajua hata Kizungu na unaweza fanya biashara unafanya hata kama hukusoma. So acha kusema hata hawakunisomesha, maybe waling'ang'ana tu kule Ulaya. So appreciate wazazi wakiwa hai. Ya mwisho ni hawa sasa ambao nataka tuone habari zao, na tumesoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:12, na imesema, lakini ndugu, tunataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni. So hapa kuna Mungu. Tukuje sasa hapa kwa spiritual world. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Hao tunatambua. Na baada ya hapo Yesu akaja, amefanya gospel ulimwengu mzima. Baadaye akawa na wanafunzi wake, akawafundisha bado kueneza Injili, na ikafika mahali ilipofika. Na katikati ya hayo mambo yote bado kulikuwa na watumishi wa Mungu na makuhani na watumishi, na waliendelea na kuhubiri Injili. Na ndiyo mpaka leo popote utakapoenda upatane na kusanyiko la Wakristo, lazima kuna mtumishi katikati yao. So Biblia inatuambia ya kwamba asubuhi ya leo, lakini ndugu, twataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni. So kwa Mungu, after Mungu ameaminia watumishi ambao bado wanatuelekeza katika neno la Mungu. Na nikiangalia kama mimi since niokoke, watumishi ambao wamekuwa kwenye maisha yangu ni wengi sana, kwa sababu kama vile niliwaambia, mimi full gospel sijaitoka, na nilianza tu kama katoto kenye wameanza hapa, hao wadogo kabisa. Nilipelekwa, nilibebwa na ndugu yangu kwa mgongo, ananipeleka Sunday school. So nikianza kukumbuka hao watumishi wote, hata siwezi wahesabu, ni wengi, lakini kila mtumishi aliimpact maisha yangu, nikakua, nikajijua, nikajifahamu, na ndio sababu leo ninaweza simama, leo ninaweza sema habari za huyu Mungu. Yawezekana nikiwa Sunday school nilikuwa tu katoto kale innocent tu, nilikuwa ninaimba naambiwa ruka kanaruka. Wakati wetu tulikuwa na tuvikaratasi, walimu walifanya kazi kubwa ya kuchapisha, so kila mtu angepewa aya kwa moyo ambayo ilikuwa printed, unaenda unanakili the whole week. So Sunday kila mtu na kake na kake, watoto wote tukajua Bible, hata kama hatukujua iko New Testament ama Old, lakini tulijua neno katika Zaburi inasema hivi, inasema. Mtoto mwingine anasema. Na leo ni mama hapa ambaye hata ni mtumishi kwa mtumishi ambaye ni wa Mungu. Bwana asifiwe. Najivunia hao watumishi wote, ni wengi, wengine wameaga. Kama aliyekuwa wa kwanza alikuwa anaitwa Peter Maina kule Subukia, cause kwetu ni Nakuru. Huyo mzee akasonga na sisi akiwa senior pastor. Kuna huyu Reverend Peter Kuria akasonga na sisi. Kuna Reverend Njao ambaye alikuja mpaka harusi yangu from Nakuru to Trans Nzoia hapa. Huyu ndiye sasa niliondoka kwake katika maisha ya ujana. Na of course kulikuwa na hawa wachungaji wa chini, hawa kina Mboro wa Koshari, wote nawakumbuka. Kuna mtumishi mmoja ambaye sasa ni very senior kwa dini yetu hii, anaitwa Bishop Gitu. Bishop Gitu Hey, alikuwa mwalimu wa vijana. Na vijana please mshike yale mzee amesema, please. Tulieni kwa nyumba ya Mungu. Wacha tu ibada iishe, baadaye mtoke. Hili neno litawasaidia pia. Na mzazi, kama una kijana, ukifika nyumbani jaribu kumsaidia. Wacha atulie tu kwa Mungu. Huku nje nimewaambia si kuzuri. Kabisa kabisa si kuzuri. Na ukumbuke kwamba umemnunulia simu. So asiposikia kile hapa kinasemwa, atataka asikie sana. Na masikio yao sasa ni makubwa. Wana utafiti zaidi ya moja. So please, wewe mwenye umepata nafasi mama, tulia tu, itakusaidia. So Bishop Gitu, hey, kama kuna mtu alifanya nisimame kwa ujana, ni huyo Bishop. Akanifundisha habari ya courtship and marriage. Courtship and marriage. Nikajua kijana anafaa kukaaje. Siwezi sahau huyo mtu wa Mungu. Leo hii ni mtu mkubwa, hata nikimuona nasongana nyuma, hata nakatisha kule nyuma, lakini nakumbuka impact aliyoweka kwa moyo wangu. So in short, nataka kukuambia nini? Nimeongea mambo mengi ili ukuje karibu. Hata wewe najua kuna mahali ulitoka kabla ukuje, na hata baada ya kukuja kuna watumishi uliowapata. Naongea kuhusu hao watumishi wote, ya kwamba kuna kitu waliweka kwenye moyo wako. Wakati mimi nilikuja LCA hii ya Kimilili, nilipata Pastor Makanga hii area, hii maeneo, na niliwahi kuja hiyo kanisa. Kanisa fulani, sijui ilikuwa wapi hasa, lakini ilikuwa kanisa ingine tu. Kanisa ingine tu. Na haikuwa na watu wengi, walikuwa watu 7 hapo. Na mtu naweza kumbuka ni Mrs. Alex, nilimuonanga. Kuna Deacon Moreke nakumbuka. Watu wachache sana ninaweza spot niliwaona hiyo wakati. Kitambo ilikuwa Pastor Ben Makanga. Na akafanya kazi ya Mungu mahali Mungu alimsaidia. Ikafika mahali ilifika, mchungaji mwingine akaingia, amekuwa na nyinyi, amefanya kazi kubwa. Cause I remember hii kanisa haikuwa hii. Nakumbuka kabisa hiyo kanisa. So ile kazi amefanya kwenyu watu wa Mungu, msiignore chochote. Yaani hakuna vile unaweza ignore. Kuna mtu hapa alikuja hajui hata kuomba, maombi peke yake. Angeambiwa kuja ombea neno, angeomba maombi na yaishi. Angeambiwa imba kama watu waimbaji, ili kanisa jameni, Mungu amewabariki na uimbaji. Maybe hawakuwa wengi vile walivyo, lakini kuna mtu amechochea imani ndani ya maisha yao. Amewatoa mahali tu, amewakuza, amewajua kujipanga hata nyumbani mwa Mungu, amewafundisha kumtumikia Mungu. And so hiyo kazi hatuwezi idhararisha, hatuwezi isahau. Na popote alipo huyo mtumishi wa Mungu, Mungu anajua, aendelee kubariki maisha yake. So the same mchungaji Mwirigi kule tulipata kanisa ambalo mimi wakati niliingia ili kwanza nilishtuka. Tulikuwa na Reverend senior pastor wetu Reverend Mungu. Nikamuuliza leo ni hapa Chwele? Akasema mama umeshtuka. Nikamwambia nimeshtuka, by the way nilishtuka. Cause ilikuwa, lakini hata vile ilikuwa hatuwezi kosa kutambua kazi ya mtumishi aliyekuwa mbele yetu. Kulikuwa na mtumishi anaitwa Reverend Wafula Sai. Alinunua uwanja, alijenga hilo kanisa ambalo tulilipata. Alihifadhi watu ndani, hata kama hawakuwa wengi vile walivyo leo. Tulipata watu kiasi ambapo mchungaji Peter Mwirigi alianzia pale. Mungu amempa neema pia. Kanisa ni nzuri, kanisa smart, kanisa kubwa. Like anajivunia ile kazi amefanya. So tunamaanisha nini? Tuwatambue nani? Watumishi ambao wamejitaabisha sana na kutusimamia sisi mbele za Mungu. So ninapoongea nataka uflashback kutoka mbali. Mtumishi aliyekulea amekusaidia, ameweka kitu ndani ya moyo wako. Hao ndio ninanena kuwahusu. Hata kama hutawaona leo, Hata kama hutawafikia ni kwa sababu ya sababu nyingi. Mtu wa Mungu, heshimu hao watu daima. Bwana asifiwe. Tuwaheshimu tu. Biblia haisemi mambo mengi, inasema tuwatambue wanaojitaabisha na kutusimamia mbele za Mungu. By the way, wanafanya kazi ngumu. Unaweza ona tu kuhubiri, lakini si kuhubiri peke yake. Hao watu wana uzito ndani ya mioyo yao, ni kwa sababu kuna mambo wamebeba wao ndani ya mioyo yao, ni kwa sababu yetu. Wakifika mbele za Mungu, wanatulia mbele za Mungu. In short, watumishi wa Mungu, they are our spiritual destiny connectors. Wanatuunganisha na hatima zetu kiroho. Kuna mambo hatujui. So waweza tazama mtu ukamwangalia ukaona lakini ndani yake ana utajiri. Yawezekana na madhaifu, lakini ndani yake Mungu ameweka utajiri mwingi sana ambao anataka autumie ili kanisa lisimame. So popote utakapokuwa, hata baada ya hapa, najua huu utazeekea amefika kamukuywa. Kuna mahali utaondoka na utaenda. Lakini mtu wa Mungu, nakuomba siku zote jifunze heshima kwa watumishi wa Mungu na kuwatambua. Na tutaona ni kuwatambua kwa njia gani. So kuna lile neno ambalo ninataka tulisome kwa haraka tu, sitachukua muda wenu mwingi. Niliwaambia by the time naenda kumaliza kusoma hilo neno ni kidogo tu na tunamaliza. Huwa ninasoma nikimalizana na hapo nikienda nikimaliza. Na tutakaposoma hili sisomi lingine, tutakuwa tumemaliza. Na niseme hivi kabla tusome, kutambua mtumishi ni wewe binafsi, ni wewe moyo wako, na tutaona hivyo tunapoendelea na neno. Kutambua mtumishi wa Mungu si kanisa lote ati tuseme la, yani mnaona sawa. Hapana, kuna watu wanaona vingine. Na kama kuna watu saa hizi sitaogopa kusema wamekosewa hadhi sana, ni watumishi. Na all the same kuna sababu pia. Cause vile nilitangulia kuambia watu wamekuwa wajanja wengi. Wajanja huko nje. Kuna wale wa mbegu, kuna wale wa nini, wana mambo mengi. Lakini wewe nilikuambia ulikuja hapa sababu ulitambua madhabahu haya. Ulitambua mtumishi aliyekuwa, umetambua mtumishi aliye, na utatambua mtumishi atakayekuwa. And so sasa kama umekubali haya yote, sheria na masharti zizingatiwe. Hivyo tu. So kuhani ni wewe mwenyewe utamjua, utamuona, utampima. After moyo wako umeridhika na yeye, umekubali kuketi. So ni jukumu lako kumtambua na kumheshimu. After umetambua kuhani ama mtumishi wa Mungu, kuna mambo yatakayofanyika kwenye maisha yako. Of course itakuwa ni direct connection, ile divine connection. Mtumishi na wewe mtakuwa kitu kimoja. Moyo wa mtumishi utakuona, moyo wa mtumishi utaona mahitaji yako, moyo wa huyo mtumishi atanena kwenye moyo wako, mambo yatafanyika. Lakini the thing here ni umetambua yale mafuta, umetambua ule ukuhani, umetambua huyo mtu wa Mungu, kwa sababu waweza ishi milele kwa nyumba tu ya Mungu. Lakini kama hakuna kutambua yale mafuta na utumishi unaokuhudumia, waweza ishi pia mtu ambaye siku zote anaenda njia hii, baraka zake zinaenda njia hii. Kwa sababu lazima utambue na uone na ni kweli mtu huyu tuliye naye, mtu huyu ambaye tumewahi kuwa naye, huyu mtu ni kuhani, huyu mtu ni mtumishi, huyu mtu nitaheshimu, huyu mtu siku zote atakuwa rafiki yangu. Na by the way, si makosa kuwa rafiki ya mtumishi wa Mungu. Of course ni vizuri ukishamtambua, ukishamheshimu, hata yale mawasiliano ya kawaida tu, ya kawaida tu, usimuogope.
Mkaribie tu, mwambie hoja zako, mwambie mahitaji yako. Na ninajua mmekuwa mkifanya hivyo, ni kuwakumbusha na wakumbusha ya kwamba bado tunahitaji kujua na kuwatambua. Tusome 2 Kings 4:8. 2 Kings, hapo ndipo neno liko na ni neno la kwenda tukimaliza. 4 tuanzie 8. Benson atusomee.
Wafalme wa Pili 4 kuanzia 8, na ambaye inasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita nje njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitie kwetu mara kwa mara, apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia.
Amen. Fika hapo kiasi tu, tufike hapo, baadaye tutamalizia. Huyu ni mtumishi wa Mungu na haya maneno najua tunayajua siku zote. Na Biblia inasema mtumishi wa Mungu Elisha aliishi kupita mahali, akienda tu huduma, akienda utumishi. Na Bible imesema mwanamke mmoja mwenye cheo, wenye wana version ya English wanaweza kuambia kuna yenye inasema rich woman, yaani mwanamke alikuwa tajiri, alikuwa amejiwezea kwa mambo yote. And so huyu mtumishi wakati alipita kwake, wakati mwingi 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 akienda tu huduma, Biblia imesema ya kwamba mwanamke huyu akaona. Na ndio nilikuuliza mwanzo, wewe ukiona mtumishi wa Mungu, wewe huona nini? Wewe huona nani? You know, kuna mtu akiona mtumishi na anaona na ndiye huyu, anakatisha, anahepa, yani in short kuhepa, hataki wakutane. Unashindwa ni yeye ako na shida ama ni mtumishi huyo ameona, ama ni kasoro ako nazo zenye amefanya, anaogopa mchungaji anazijua. Nimewaambia mtumishi ni rafiki, so Usihepe. Na niwashukuru wa Kamukuywa. Since tulikuja, hata kama sijajaliwa kujua watu wengi, sasa hivi ninaenda nikiangalia, lakini at least viongozi karibu wote nimewajua. Lakini wengine huku kwanza kwaya ikikuja kuimba naona ni kama wanafanana tu. Wanafanana tu, yani wote tu wako tu wote. Sasa, lakini with the time si tutajuana tu. So nyinyi mnaweza harakisha kunijua, nyinyi wote hata sasa hivi mmenijua. Lakini mimi kuna watu waki, maybe hata tukikutana nitawapita. Lakini tafadhali usinipite. Ukiniona nisalimie, tuzidi kujuana. So mtumishi akipita kwako, ona mtu wa Mungu. Biblia imesema huyu mama ati akaambia mumewe, naona mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Akaona. Na ndio nimekuuliza, ukiona mtumishi wa Mungu wewe huona nini? Adui huona nini? Hawa juu siku hizi wanachapwa misi wote, hawa hata nao hawa wanaitwa chochote, lakini wale ambao Mungu ameita bado watasimama. Akaona kwamba mtu huyu apitaye kwao kila wakati ni mtu mtakatifu wa Mungu. Hakufikisha hapo, akaambia mume wake na kuomba mume wangu. Nitaomba maji please. Nitaomba tumtengenezee chumba. Thank you. Tumtengenezee chumba kidogo. Baadaye ndani ya kile chumba tuweke kitanda, tuweke meza, tuweke kiti, tuweke kinara cha taa. Ili kila wakati huyu mtumishi ajapo kwetu, anaingia ndani, anapumzika. Watumishi zamani walitembea mbali sana, hawakuwa na magari, hawakuwa na chochote, walitembea kwa miguu. Hatuoni mtumishi aliyekuwa na magari, but we thank God leo at least kuna magari na inakaa walitoka mbali. So huyo mzee hakukataa, hata yeye aliona kile mke wake aliona, na wakaagree, tujenge chumba basi, tukitengeneze, tuweke meza, tuweke taa, tuweke kitanda, na ili huyu mtu wa Mungu akiingia anapumzika. After wamefanya hivyo, Biblia imesema ya kwamba ikawa baada ya Elisha alipopita muda na kuingia, na wakati ukafika wa kuondoka, aliuliza huyu mama, akatuma Gehazi, uliza huyu mama afanyiwe nini ama aombewe nini kwa amiri jeshi, anahitaji lipi? Lakini kama vile nilivyowaambia, huyu mama alisema yeye anakaa katikati ya watu wake na hana tatizo. Biblia inasema alikuwa mwanamke mwenye cheo, alikuwa mwanamke tajiri, alikuwa amejiwezea. So haoni hitaji lake yeye, anaona ako sawa. Anzo anaambia Gehazi, ambia mtumishi, mimi niko sawa, naishi katikati ya watu wetu, so kila kitu kiko sawa kwangu. Lakini Elisha, kama vile nimekuambia, ukijifunza kujiunganisha na neema za ukuhani, huyo kuhani lazima ataona hitaji ndani ya maisha yako, ataona hitaji ndani yako. Sasa nilisalimia dada mmoja, sitasema ni nani, na baadaye nikamuuliza, "Hai mrembo, uko sawa?" Aliniambia siko sawa mama, mimi nimegonjeka, nimegonjeka. Kwa nini? Ninamjua, nimemuonaona. So niliona Sunday si yule ninajua. Na mimi nimesema mimi ni mtumishi wa mtumishi. So ninamaanisha nini? Mtumishi wa Mungu kwako, ukikubali kujiunganisha na neema ambazo amezibeba, ataona hitaji lako. Bwana asifiwe. So Elisha ndani ya moyo wake akashawishika, huyu mama anahitaji, kuna hitaji analo. Akaambia Gehazi, mama amesemaje? Amesema ako sawa, lakini huyu mama hana mtoto na mume wake ni mzee. Elisha akasema basi aitwe. Mama kukuja, kawaida ya wamama, akasimama.
Kwa mlango kama vile Biblia imesema, na akaambiwa tu na mtumishi, umejisumbua sana kwa sababu yetu, umetushughulikia, umejitaabisha mama, ni kwa sababu yetu. Sasa mwakani kama sasa utakumbatia mtoto. Bwana asifiwe. Elisha akaona hitaji. Mama hata baada ya kuambiwa kwamba atapata mtoto alicheka. Akaambia Elisha, tafadhali mtu wa Mungu, usiniambie uongo. Elisha akamwambia, mwakani kama sasa utakumbatia mtoto. Na kuanzia mahali ambapo Benson amefikisha, hapo ndipo tutakapoona ya kwamba baada ya muda, mwakani kama wakati Elisha alivyosema, mtoto kijana akazaliwa. Mtoto alizaliwa. Ninataka kusema nini kufika hapo? Mtumishi wa Mungu kwa maisha ya Mkristo ni mtu wa maana, ni mtu wa muhimu. Kuna mambo ambayo wewe mwenyewe umeyafanya kwa muda na hujaweza. Kuna mambo umejaribu na hujaweza. Huyu mwanamke licha ya kuwa alikuwa tajiri, licha ya kuwa aliishi na mume wake pale pale, Mungu hakuwapa watoto. Kwa nini? Na baraka zote ni za Mungu, kama vile niliwaambia mwanzo kwamba kuna baraka za Mungu, kuna baraka za mzazi, kuna baraka za watumishi wa Mungu, na hizo hatutaondokea. So Mungu huyu mwenye watoto, huyu Mungu mwenye kubariki ndoa zote, alikuwa amefunga tumbo ya huyu mama ili siku moja sisi na wewe tujifundishe habari ya maana ya watumishi wa Mungu kwenye maisha yetu. Na huyu mama, Bible inasema mzee alikuwa mzee. Na ukiona mtu mzee, Bible inasema ni mzee, lazima alikuwa mzee. Lakini ni kwa sababu ni mtumishi, ameona hitaji la mama. Mama amekirimu watumishi kwa upendo mwingi, amewatunza vizuri. Hitaji lake likaonekana na mtumishi, akamwombea kwa Mungu na akasema, mwakani kama sasa utapata mtoto. Na ikawa hivyo, mtoto akazaliwa. Na hivyo ndivyo imekuwa kwako pia wewe. Kuna mambo hukuwa nayo, kuna vile hukuwa vile ulivyo, mtu wa Mungu. Rudisha tu kanda yako nyuma vizuri, tangu uokoke, maneno watumishi wamesema kwenye maisha yako. 'Cause it is so unfortunate kwamba waweza kuwa nyumbani mwa Mungu na haubadiliki, either spiritually ama physically. Physically ama spiritually, lazima uonekane mabadiliko. Lazima uonekane kuna mahali ulikuwa na kuna mahali unaenda. Na nikakwambia ikiwa uko stagnant, ikiwa uko tu pale ulipojijulia, lazima kuna kasoro na inabidi uivisit hiyo kasoro. Na nilikwambia mmoja kasoro kubwa ni kuto kutambua ukuhani unaokutumikia. Siku zote ukifunga moyo, ukiona mchungaji yeyote yule una feel no, huyu hapana. Imagine ataishi pale kwa sababu mtumishi wa Mungu labda atanena baraka, Bwana awabariki, Bwana awainue, Bwana awatende mema, Bwana awatoe chini, Bwana awaweke juu. Lakini umefunga moyo wako, humtambui. Imagine atasema na ataondoka, na utabaki vile ulivyo. Sijui ni mangapi yalisemwa na watumishi ambao wamekuwa hapa nyuma. Sijui uko tu vile. Hiyo neema kuna mahali ilikufikisha ukijipima. Bwana asifiwe. Hiyo swali nataka unauliza na unajijibu. Kuna kitu Pastor Wilson alininenea kwa maisha yangu. Kufika mahali nimefika, kuna mahali nimechange, kuna mahali nimekuzwa, ama niko tu vile alinipata. Sahii ameondoka. Pastor Mwirigi ndio huyu ameingia. Ataendelea kukunenea, ataendelea kukunenea na neema zako ako nazo, lakini by the time utafikiria ume switch off, it's off, ni off tu. Atanena tu, atanena tu, atabariki mioyo tu, atainua mioyo tu, na ni kwa sababu hatujui Waza watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo ni siri nimetangulia kukuibia kama ile mzee alitangulia kuwaibia. Eh? Siku zote maybe umewahi makosa kama hiyo hapo nyuma, lakini sasa ambia Mungu akusaidie ya kwamba hiyo neema inayokubeba, huu ukuhani unaokutumikia, Mungu nisaidie kwamba nitafungua moyo wangu. Yoyote mtumishi agizo atakalolisema nitalisikia Bwana, nitalitii, na Bwana najua utanibariki. So watu wa Mungu, tujifunze kuwaheshimu na kuwapenda watumishi wa Mungu. Na ndio nilikuwa ninasema asanteni sana viongozi wachache ambao waliotukaribisha juzi tu wakati wa mkutano wa mama. I remember mimi ndio nilikuja mara ya kwanza, lakini nilikuja nikasimamia huko na nilifika mapema sana, lakini sababu sikuwa nimekuja before, nilikaa hapo na wamama fulani kutoka Chwele, na kitu kilinifurahisha, na Mungu abariki wamama wote. Yaani watu walikuwa wakiingia na gate hivi, wakiangalia hivi wanatuona, unaona tu mtu amecheka, yaani amecheka, amecheka, hata wanacheka wenye walicheka na waona, yaani unaona mtu amefurahi. Mwingine anaingia hata kama walikuwa na shughuli mzito mzito, wanaingia tena, mwingine hakuji direct. Unajua kuna mtu anaweza kuangalia hivi na akupite ni kama sijui ameona nini. So hiyo ka impression, you know, first impression inasema mengi zaidi. So hata kama ni wamama 10 hiyo siku ambao tulikutana na tukaonana, wamama tuliokuwa nao wawili walisema, mama, na sio wamama ni wazuri, na ni kama wanakutambua ni kama wanakutambua. Nikawaambia ni Mungu. So hao wamama wenye walinitia moyo hiyo siku ya kwanza, kuna mtihani nilikuwa nimeambia Mungu anisaidie kufanya, na imagine nilipita, na imagine mlipita. Bwana asifiwe. Pigieni hao wamama walirepresent makofi. Ni wamama tu. Baadaye kwa service hapa tulikuwa hapa na wachungaji kwa hema, na unaona bado mambo ni sawa, mambo ni sawa. Sitaki kusema kile walikuwa wananiambia, lakini Mungu awabariki hao wamama wote, na nyinyi wengine wote mbarikiwe na mzidi kujiunganisha na ukuhani unaowatumikia na ambao utakaowatumikia. Bwana asifiwe. Cause nimesema si mwisho. Kanisa litabaki, watumishi watakuja na wataondoka, wengine watakuja na wataondoka. Bwana asifiwe. Yeah. Na hayo pia ni mapenzi ya Mungu. Hata Pastor Mwirigi si mwisho, nimesema hivyo. Kuna siku pia na yeye ataondoka. So watu wa Mungu, wacha tuwe flexible, ya kwamba tukubali mapenzi ya Mungu katikati yetu. Bwana asifiwe. Na Mungu atatuhudumia. Mungu hatatuacha. Inaitwa tu divine connection. Ukuhani huu ni ule tu, ni connecting tu, kuna connect. Unaonaje uko na simu yako na umeenda kwa socket, kwa switch pale, uko na charger, uko na simu, lakini moto ya simu iko pale, wewe umesimama tu hapo, hauchukui hatua yako wewe mwenyewe kuchukua simu yako uconnect kwa charger, baadaye kwa source of power. Si utabaki tu na simu yako umesimama? Yeah, hivyo ndivyo namaanisha watu wa Mungu. Ni wewe kujiunganisha simultaneously tu, si kwa lazima, pole pole tu, na huu ukuhani utakutumikia, yale mafuta yatakutumikia. Ni kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye huheshimu mafuta. Naona saa zangu zinasonga na sitaki kuwakaisha sana, so tuendelee kusoma tuone kilitokea nini kwa mtoto baada ya mtoto kuzaliwa, ni nini kilifuata?
Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue Kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamwita mumewe, akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena. Akasema, kwa nini umwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie hujambo, mume wako hajambo, mtoto hajambo? Akajibu, hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akakaribia amuondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema, usinidanganye. Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka akamfuata. Na Gehazi akawatangulia, akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, akajifungia mlango pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili. Akamwomba Bwana, akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake, akijinyosha juu yake. Mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko mara moja. Akapanda akijinyosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara saba, na mtoto akafumbua macho yake. Akamwita Gehazi akasema, mwite yule Mshunami. Basi akamwita, na alipofika kwake, Elisha akasema, haya, mchukue mwanao. Ndipo akaingia akamwangukia miguuni, akainama mpaka chini. Kisha akamchukua mwanawe akatoka.
Amen. Tupigie mwenye anatusomea makofi. Yeah, asante sana Benson, ametusomea vizuri. Nimewaambia nataka kuona kilitokea nini ili kuone umuhimu wa kuhani kwenye maisha yako. Kuhani mwenyewe amenena, ametoa neno kwa mwanamke huyu kwamba mwakani kama leo utakumbatia mtoto. Siku ikafika, mtoto akazaliwa, mtoto akakuwa mkubwa.
Kama tu watoto wetu ndio wanakuwa wakubwa. Na Bible imesema siku moja mtoto akafuata babake kwenda pale shambani, vile tu tunafanya maisha ya leo. Mtoto kufika kule, Bible imesema alifika akaanza kuambia babake, baba, kichwa changu baba kinaniuma, kichwa kinauma. Baba akasema apelekewe mama yake. Just like today, si wazee wengi wanawezana na watoto. Ama ni wangapi wazee? Bwana asifiwe. Wazee watoto nakwambia we. So ilikuwa hivyo tangu mwanzo. Mtoto akiwa mgonjwa, mama ndiye atajua wa kwanza. Mtoto kama hata ana dalili tu ya kutaka kusikia vibaya, nasikia tu mama akisema, na wewe vile naona hii macho, vile naona. Kama kuna daktari wa kwanza ni mama. Si wa mama tujiappreciate tu kwa makofi. Asanteni. So baba akasema, we, hii sitaweza, pelekea mama yake mtoto. Mama yake wakati alifikishiwa mtoto, Biblia imesema alimweka kwenye miguu. Ikafika adhuhuri, mtoto akaaga kwa miguu ya mama yake, akaaga. Kitu cha kwanza huyu mwanamke alifanya, Biblia imesema ya kwamba alinua huyo mtoto akampeleka kwenye chumba kile ambacho alikuwa amemtengenezea nabii wa Mungu. Akawekelea yule mtoto juu ya kile kitanda mtumishi wa Mungu alikuwa akilala. Baadaye akafunga mlango na akatoka, akatumana kwa mumewe, mzee, nitumanishie hapo punda na mwendeshaji punda. Anaulizwa na mzee nini? As I said, kutambua kuhani si society, si tuseme mimi na fulani na fulani ni wewe binafsi. Utatambuaje kuhani kwenye maisha yako na jinsi utakavyomuona, jinsi utakavyomtambua, hivyo ndivyo neema na baraka za Mungu ambazo amekubebea zitakazokufikia. Bwana asifiwe. So huyu mama akakalia punda mbio mpaka anajua kwa huyu mtumishi, anajua vile nimewaambia, mtumishi wa Mungu si adui ya watu. Huyu mama alijua mpaka kwa mtumishi wake, ambao kuna watu wengi maybe mchungaji anaweza kaa nao miaka 1, 2, 5, 10, lakini hawawezi jua hata anaishi wapi, na hawana shida, na hata hawajalingi. Ni washirika Sunday wahudumiwe, wakiwa na shida waombewe, lakini hata hawajui kwa mtumishi. Lakini mtumishi anajua kwa kila nyumba. Nimekuwa na Pastor Mwirigi miaka yenye nikwambia 20 na kama kuna mtu humjua mshirika kwa jina, kwenye anaishi wapi, nini, ni mchungaji huyu wangu. So mchungaji anajitoa sana sana, sisemi wangu tu, watumishi wanajitoa sana kuhakikisha mko sawa. So it's about pia wewe ni vizuri wazi, hata taka tu kujua anaishi tu wapi, hujui lipi litakalokupata wapi, hujui litatokea ukiwa wapi, hata namba ya simu huna na hata huna kazi nayo, ni sawa. Lakini ona kilichompata huyu mama. Bwana asifiwe. Naona kuna watu wanasmile, wanaona hiyo idea, wanaona hiyo kitu ninasema. Imagine huna simu lakini unayaenda, unajua ya elder kila mtu ako nayo. Najua ya Benson kila mtu, lakini ya pastor hakuna. Nani ana namba ya pastor? Hata msiinue mikono sababu najua ni kwota. Nataka niwaonyeshe umuhimu wa kujua kuhani wako, kujua ako wapi, na hata kutaka kujua zaidi kumuhusu. Bwana asifiwe. Wakikuyu wanasemaga ati kinaamkianga kenye hakikulala. Sasa kwa Kikuyu sijui nitasemaje, lakini ati nĩgĩkĩaga gĩtaraire. Yaani kitu kinamea tu asubuhi, hujui kimemea wapi. Kama kenye kilimpata huyu Mshunami. Na bahati ya Mshunami one, alijua kujiunganisha na huyu kuhani since day one. Since alipomuona, akahakikisha amemleta karibu. Akahakikisha hata si kumkaribisha tu, atakula, atakunywa, atapata maji ya kuoga. Na sio hiyo peke yake, hata akichelewa Hatapata usingizi. But tunashukuru Mungu saa hii wetu hawatoki mbali. Watakuja wakirudi kwao. Huyu mama punda juu akanyorosha. Biblia imesema aliambia mwenye anamwendesha, usipunguze mwendo mpaka tutakapomfikia huyu mtu wa Mungu. Na wakati walipofika Karmeli, Biblia imesema Elisha alikuwa Karmeli, alikuwa ameondoka mji wao. Na mtumishi akamuona Mshunami from far. Unaona huyo mama alikuwa karibu kabisa na mtumishi, kwamba ati mtumishi anaweza niona from far na ajue na huyu ni Mama Karen. Na si Mama Karen peke yake, vile ninaona mama moyo wake una uchungu. Hayo ndio ninawaambia mambo ambayo kuhani hufanya kwa maisha ya mtu. Anaweza ona hata hauko sawa. Hata kama sisi wamama tunajaribu kujifanya. Juu unaweza kuja kwangu na usijue niko na shida. Lakini kuhani hata ufanye nini? Imagine atatoka hapo umemwambia. Na atakwambia, na nakwambia kuhusu huyu. Huyu. Na ndio ninakuomba in case afike, usinyamaze. Sema hitaji lako. Na nikimaliza nitawapa mambo mawili na hayatokea mbali chwele hii. Mawili tu na nina mengi ninaweza waambia. So mama wakati alifika kwa Elisha akasema Mshunami ndio huyo, mkutanishe. Na ninaona moyo wake una uchungu. Lakini Elisha anasema Bwana amenificha, sikujua na uchungu. Wakati alifika, Biblia inasema alienda kuanguka kwa miguu ya Elisha. Licha ya kuwa ni kwa sababu ya heshima, Gehazi alitaka kumuondoa, lakini akamwambia wachana na yeye. Baadaye akamwambia, mtu wa Mungu, nilikwambia usinidanganye. Nilikwambia usiambie mtumishi wako uongo. Cause wakati aliambiwa atapata mimba, nilimwambia alicheka. Yaani hakuamini hiyo story. Shida iko na Wakristo tu wengi. Anaona kitu mtumishi anasema ni kama kupanda mchongoma. Haiwezekani hiyo basi. Hiyo aje? Unaambiwa mtabarikiwa na mashamba kamukuywa, mtabarikiwa na maploti gani? Unaangalia kanyumba unaishi unashindwa na huyu mtumishi. Hayuko serious. Hiyo kuweka mashaka pia tuondoe. Tunaambiwa kama Sunday kwamba utafanywa taifa, unashindwa mimi na kiatu pea moja nitakuwa taifa lini? Tuondoe kuweka mashaka ndani ya neno la mtumishi kwenye maisha yetu. So mama analia, anamwambia mtumishi, nilikwambia usinidanganye, mtoto wangu ameaga, mtoto wangu amekufa. Elisha hana maneno, akamwambia Gehazi, shika fimbo yangu. Na ndio ninakwambia jua kuhani wako ni nani. Akamwambia chukua fimbo yangu, kimbia, enda iweke juu ya huyo mtoto, mtoto akaamuke. Gehazi akakimbia, akakimbia. Mama hakutoka kwa mtumishi, alimwambia kama Bwana ishivyo, mimi mtumishi sikuachi, mimi sikuachi. Mama alijua anataka nini na kwa nani. Gehazi akakimbia, akafika kwa yule mtoto, akamwekelea ile fimbo ya mtumishi. Mtoto hata hakutingika, mtoto bado alibaki amefariki. Gehazi hakutupa muda, aliinua punda wake kurudi kuambia mtumishi hakuna kitu kimefanyika. So wakati mtumishi hapo, ninataka kuweka jua kuhani wa, tuko pamoja. Jua nini? Jua kuhani wako. Wakati alifika Elisha, Bible hata haijasema nani alimuonyesha kwenye mtoto wake. Alienda ameingia tu, ako chumbani kule, akaenda ameingia, na niko namaliza kuhubiri, ameingia kwenye chumba ambacho mtoto amelazwa. Bible imesema ya kwamba akafanya yale aliyoyafanya mara ya kwanza na mtoto hakuamuka. Mtumishi, Bible inasema Elisha akatoka nje. Unaona hiyo freedom ya huyu mtumishi kwa huyu mama. Ati akazunguka nyumba ya huyo mama, hujui alikuwa anaambia nini Mungu, hujui alikuwa anasema nini mbele za Mungu. Na wakati nilipofikiria, yani nilipokuwa nikihudumiwa na hili neno, nikakumbuka aliyekuwa programa wetu Sunday. Kuna kitu kilinichochea pia kusema hili neno leo. Alisema ya kwamba Wakati aliona ni mtoto wake amebebwa kutoka pale, spidi yenye hao wamama by the way walienda, hata mimi nilishtuka tu na nikasikia yaani kuishiwa nguvu vile huyo tu baba alisema. Alisema mimi nilimwangalia, sijui kama ako huyo ndugu. Ako. Bwana Amen. Bwana akubariki sana. Alisema mimi niliona ni mtoto wangu, ni Mrs. wake na huyu mrembo mwingine wa worship. Lakini spidi walitoka hapa, alituambia yeye nguvu iliisha. Iliisha na akashindwa mpaka kusimama. Na akaeleza mzee elder, ni vizuri kuwa na watumishi wa Mungu ndani ya nyumba jamani. Mzee alisema, Pastor, katisha hapo. So, unafikiria mtumishi wakati alipokuwa akienda hivyo, mnafikiria alienda tu amenyamaza? Unaona baba mwenye mtoto ameshindwa. Na ndio watu wa mama jameni, hata kama hatuna nguvu, emotionally tuko sawa. Unaonaje katoto tu kako hivi? Kanaenda juu niliambiwa hiyo kafuniko kalikuwa kamefika. Ni ukweli? Yaani katika kifuniko ya hii chupa hii ilikuwa hii. Serious, muone tu kazi ya shetani na mipango yake. Hata wewe jaribu kumeza hiyo. Hata yule mbyuti kabisa kwa hii church ameze hii. Haikuwa mchezo hiyo. So wakati mtumishi alifika, unajua vile tulienda nyumbani, tulienda kumuuliza akali, katoto mlikafanya. Maana mimi kweli acha nisijijaze. Kuna simu sipendi kufika. So hao mama pia Mungu awabariki sana. Spidi walienda. So pastor aliniambia tulikuwa tunamuombea na nikaambiwa wamama wamfinyange. Sasa sijui walikuwa wanamfinya wapi, katoto kana kafuniko kakaruka katikati ya maombi. Faida ya kuwa tu na mtumishi. Bwana asifiwe. Maybe wamama tungeenda pale nane wa machozi, wa nduru, wa kuinamisha, wa kushika mguu, mpaka mtoto wenyewe badala atolewe kifuniko anaumwa na miguu. Ndio kila mtu alienda na ualimu yake wa kutingisa, lakini tu Bwana Yesu, katika jina la Yesu tunakemea roho wa mauti, tunakemea na roho wa mauti anaondoka. Katoto kakarudi kwa ibada, mama akakuja akaimba kwaya. Mnaonaje huyo Mungu? Na makofi ya huyo Mungu iko wapi? Huyo ndugu by the way alinipa changamoto, maneno mawili alipeana sana. Ya pili akasema, na hata hapo ameokoka juu nilimfuata nje kidogo. Wakati aliambiwa ati atoe fungu la 10 apelekee mchungaji fulani, akasema kulingana na vile alikuwa amechoma jina huko, siwezi peleka. Lakini finally alituambia yaliyomfuata na akauliza mchungaji, nifanyeje? Nitakuja unisaidie? Na mnajua alisaidiwa la kufanya. Brother wangu, Mungu akubariki. Cause anataka kujua. Yes, alikosea. Lakini now that nina mtumishi, hata kama sikupeleka, hata kama kondoo zake ziliisha, hata kama nguruwe ziliisha, na akaeleza mambo mengi mpaka ng'ombe leo bado watu wanataka kung'alia. Akaenda kuuliza agizo kutoka kwa mtumishi, mtumishi, nifanye aje? Na alielekezwa. Bwana asifiwe. Ni yeye tu kufuata kile aliambiwa na maisha yake tu from the start inaanza upya. Bwana asifiwe. So huyu mwanamke Elisha hakuwa na wasiwasi, mama hata hakufuata. Aliamini mtumishi, aliamini anayofuata ndio na ni amina. Elisha kuzunguka zunguka nje, Biblia imesema alirudi mara tena, akajinyosha juu ya kale katoto, akaweka macho kwa macho, mapua kwa mapua na mdomo kwa mdomo na mikono, akajinyosha juu ya mtoto, kamwili kakapata joto. Akatoka tena, akazunguka zunguka, akarudi tena the same. Bible imesema mtoto akapiga chafya mara 7, kusneeze, cha cha, katoto kakafufuka. Bwana asifiwe. Lakini ninataka usome nini hapo? Kuna Gehazi hapa, mtumishi wa Elisha miaka na mikaka. Alikaa na Elisha, Lakini kuna mambo hangefanya, lazima Elisha mwenyewe angeyafanya. So simaanishi watumishi wengine hawawezi. Hapana, like leo hatuna mtumishi leo, lakini tuna elder. Bwana asifiwe. So tunaheshimu haya madhabahu tu, lakini ni vizuri wewe binafsi kujua kuhani wako ni nani. Bwana asifiwe. Na ni appreciate mama fulani, hadi simjui huyo mama, Mungu ambariki. Na ukimaliza ibada tu ukuje unione pia tu, nikusalimie tu, nikwambie ubarikiwe. Amekuwa hata before nikuje huku, akiona mchungaji anapita tu hapa mitaani hapa, anapeana mahindi, mahindi hii mbichi, sijui ni nani, anapelekea mama. Hata kabla tukuje, anakwambia mtumishi, enda kula mahindi. Hata lazima alipeana. Huyo mama Mungu ambariki. Kutambua kuhani si lazima uwe na kila kitu duniani. Kuappreciate kuhani wako si lazima ni nini hiyo unafikiria. Ni kile kidogo tu uko nacho tu. Hakikisha unataka kuchanganya neema na neema ako nazo. Hata ukikutana tu na yeye kwa hii soko ya Kamukuywa, kuna 200 yako, ukimpa hivyo, si kwamba hiyo gari haitawekwa mafuta ya hiyo 200, itawekwa tu mafuta, atafikia mwingine. Si 200 peke yake. Yawezekana unauzaga njugu, hata sijui ni njugu. Yawezekana unauzaga suja, yawezekana chochote uko nacho. Aliwapa ripoti hapa kuhusu mwanamke huyo mmoja waliyefika kwetu. Alikuja by then na kipande nusu, na alitoka huko mume wake amepona. Kulikuwa na mwingine, nisimueleze zaidi juu wanakufuatana. Huyo naye mume wake alikuwa anatorokanga. Unajua waume wake siku hizi wanatoroka. Alikuwa anatoroka. Mzee anaweka pepa. Si ucheke tu akikutoke. Unajua unafungia. Afadhali useme ikutoke, yaani ucheke itoke. Wazee siku hizi wanatoka. Mtu nguo mbili pepa bag sure. Na hasemi anaenda wapi. So huyo mzee aki sijui nini ilimpataka. Ilifika tu wakati anatoroka. Hata saa hii ametoroka. Na hiyo ndio ninawaambia, kuna mambo yanalikaa kwenye maisha yetu. So huwezi mtumishi si wa dakika moja, mtumishi si wa masaa mawili, mtumishi si wa mwaka mmoja. Huyo mama naye akaja, na alikuwa mama mzuri tu, hawakuwa na nguvu ya pesa. Hata nyumba yake ungeenda, by the way, hata siku ya fellowship tulikuwa tunanyeshewa sometimes, lakini mama hawakupenda tu Mungu. Ikifika ni hali ya kutumikia mtumishi, alikuwa na mobilize wa mama. Hiyo story nimepeana chwele juzi kabla nitoke. Ana mobilize wa mama tu wa nini yake, kiwango chake. Hawana chochote, hawana nini. Wanakuja hata hawasemi, wanakuja kajioni na tutoto twao migongoni yake. Yaani wamama tu. Nataka kukuonyesha chochote waweza jiunganisha nayo kwa mtumishi na Mungu akubariki. Huyo mama saa hii penye yako, sincerely speaking, blessed woman. Na ni juzi tu wanakuja wanamwambia mchungaji, uhakikishe kwa shamba zako zenye umelima mwaka hii ubakishe tu eka mbili na usiweke kibarua. Na wale wamama wanakuja tu, si kuwaita, unanishika. Mi hata naogopa sana, kama kuna mtu anaogopa ni mimi. Kila kitu nataka kutambua kwamba it's by the grace, si lazima. So hata kile kidogo mtu atajitolea tu, ai, hata machozi nitalia mingi kabisa. So hawa wamama walikuja, na despite kwamba mimi nilikuwa mkulima, nilikuwa na ng'ombe, nilikuwa na vitu, walibeba vitu zao. Hawataki wakuje hata watumie chochote kwetu. Wanakuja na tutoto wa mama kama 10, 20. Wanalala tu kwa hiyo nyumba yetu chini huku, wenye watafaulu kwa vitanda juu ya mtoto. Ama wewe una vitanda ya watu 20 kwako, unanihurumia. Bwana asifiwe. Nimeona mtu amenihurumia, nani anaweza host 20 people hapa kwa vitanda tu, si chini, kwa vitanda mtambue.
Walikuwa wakikuja wana popote tu, bora asubuhi ifike, waamke mapema, wakuvuruta maji kwa visima. Wenye watanisaidia kukamua, wewe nilikuwa nakamua mimi mwenyewe, wanisaidie, wafagie nje ya mama. Tulikuwa karibu na mama yangu mother-in-law, wapike chai tukunywe kwa furaha sana. Wengine wanaunda mahindi hapa ya githeri na mbosho, hawataki mambo mengi. Kama ni ugali wamepanga kukula ni sukuma na kaugali, lakini nilikuwa nawaongezea kama tumbo angalau wakule wafurahie. After then kwa shamba wamama walime, wameacha wengine nyumbani wakipika, walime wapalilie mahindi na wanafurahi tu, wanaongea maneno yao. Lakini kuna wale waliowaona ni kujipendekeza, na walikuwa wanatembea fute past Kimilili, ni mbali tu, si hata Kimilili, mbele kama unaelekea Chwele, miguu. Walikuwa katauni fulani kasenda kanaitwa Kidea, hapo nitakataja juu hata wakiniona ni ukweli. Wanashinda huko na wanasema hii mahindi pasta pia usivune, tutakuja. Wanasifiwe. Nataka ujiweke tu kwa kiwango chako mama, sitaki kukustress maisha. Na nilikwambia ni maamuzi. Ukiamua vile utaamua, it's all about you. Haina shida. So hawa mama right now, hey, moja moja. Juzi tumeenda matanga hapo mpaka mwingine nauliza, mama fulani ako wapi? Ilikuwa mama matanga ya washirika wa kitabu. Kama vile nimewaambia, tuna mchungaji ambaye haachi. Na ndio nilikwambia hata kama ako mbali, stay connected. Bwana asifiwe. Msalimie. Hata kama hautamuona, msalimie tu. Mpigie kasimu muulize hai basi, unaendelea aje huko? So pasta wangu huyu anarudi. Hiyo makanisa aliwaambia hii ni namba 10, ni ukweli. So mshirika yeyote hata awe na shida mpaka leo, tunanyoroshanga tu, just kuconsole. So wakati tulifika, washirika wote wanataka tu pasta, yaani wanataka tu, wanamwambia pasi kwenye ulienda si wana bahati, wanalia machozi wa mama hao. Mmoja sasa ninaomba habari zake, anakwambia pasta kuja. Nyumba ulisema nitajenga na nitaweka milango sijui 14 ama alisema 10 na ngapi. Twende pasta uione. Nyumba ya milango 10 na ngapi? Na alikuwa wale wenye wanaambiwa kwa mama. Wengine wametoka hiyo area, hakuna mwenye yako mahali hapo. So kumtumikia Mungu na kuwatumikia watumishi wa Mungu si hasara. Bwana asifiwe. Kile unaona ni cha faida sana kwako, waweza kishika ukaishi mahali ulipo. Waweza kitoa tu sababu ya ufalme, kutumikia tu Mungu hapa, kutumikia hao watumishi waliokuwa na watakaokuwa na wenye wako. Na chochote uliwahi fanya hata kwa mtumishi yeyote, usiwahi jaribu kukuta tukafanya no. Mbele za Mungu kuna kumbukumbu. Unalipwa hata saa hii. Huo utumishi hata saa hii vile umeketi hapa, hiyo neema iko na wewe bado. Bwana asifiwe. So jifunze kuiheshimu. Nilikuwa nikitaka kukuonyesha jinsi watu hujiunganisha na ukuhani kwa njia yoyote ile. Asubuhi kuna ndugu amenileta ni kwa sababu mtumishi hatukuwa na yeye. Na wakiwa na wewe mwenye anatuchukulia walianza kusema watumishi wa watumishi, walikuwa wanaambiana hivyo. Juu ni ukweli, hii ni utumishi. Mimi singejileta na mimi ningekuja na za barabara ningeshinda hapa kwa hii barabara. So alikubali kuwa mtumishi, akatumika kwa utumishi. Unafikiri atarudi tu vile amekuja? Atabarikiwa. Baba Pendo, Mungu akubariki sana. Na kijana Mordekai, God bless you. Kuwa watumishi kwa watumishi si hasara. Hata usihesabu tukafanya tukafanya tukafanya. Hiyo kazi ndio tunaenda kulipwa mbinguni. Na tusichoke. Hata Wachwele najua wataniona jinsi mumetumika huku wakati Pastor Mwirigi amekuwa, hata saa hii Wachwele muendelee kutumika. Cause kazi zenu si bure machoni pa Mungu. Na msihesabu mlioyafanya. Kazi kwa Mungu ni nyingi. Endeleeni kuifanya kwa moyo na kuna Mungu. Bwana asifiwe. Sasa ninapomaliza, katoto kakafufuka.
Elisha akamejinyosha juu ya yule mtoto. Mtoto akasneeze mara 7, mtoto akafufuka. Bwana asifiwe. Hata hapo haijakuingia kitu haki. Kwa nini umenyamaza tu? Ama imekuingia zaidi mpaka yaani furaha ya Bwana inazidi, inakunyenyekesha na unaona ukuu wa Mungu. Kwa sababu kwa kufufuka, I think ndio key ilikuwa. Katoto Elisha akakashika, akakabeba, akakarejesha kwa mama yake. Na mtu wa Mungu tena akajiondoa akaenda. Bwana asifiwe. So nilikuwa ninasema nini? Watumishi wananena baraka kwetu, yes. But at times zaweza fika mahali pia zikachanganyikiwa. Bwana asifiwe. Umeombewa mara ngapi biashara? Sijui. Unaita mtumishi mpaka unatoa dhabihu, biashara kidogo. Usife moyo mtu wa Mungu. Bado kuhani ako na wewe. Muite tena. Mwambie ndio mtumishi tuliombea, lakini nadra sana. Nadra sana kama umekubali kujiunganisha na ukuhani, kitu kinenwe kwa Mungu na baadaye kiwe otherwise. Huwa kinasimama na kinasimama na kinakuwa funzo hata kwa wengine. Bwana asifiwe. Kufika hapo umebarikiwa. Umebarikiwa. Asante mtu wa Mungu. So niliwaambia kidogo tu mama, dakika moja niwape story ilitokea Chwele. Siku moja mama mmoja hapo Chwele, na hata hapata katwa pia juu ni ukweli. Mama huyo tukawa tumeenda safari na mchungaji, tulikuwa tunaenda kwetu kama vile iko na ameenda na mke wake. Sasa tumepass Eldoret, simu ikapigwa, Pastor, kumeharibika. Nini kumeharibika? Sitasema kila kitu ni kwa sababu ya mambo 1 2 3. Si mtaniruhusu? Yenye nitabani muachane tu nayo. Ukinipata kando nitakuuliza, nitakwambia ni kwa nini nilibani. Pastor kupigiwa simu akasema sasa kweli penye tuko hatuwezi rudi. Akatuma watumishi kama vile tu Elisha alifanya. Akatuma watumishi, kulikuwa na mashemasi, kulikuwa na viongozi wa idara nyingi nyingi. So anawatuma, fulani kimbia, fulani kimbia, wakakimbia, wakakimbia, na ilikuwa kitu very serious, very. So wakati walifika ilikuwa mbaya sana, kwa sababu walikuwa wakifika karibu na kile kitu kilichokuwa kimetokea. Ni mtoto wa mshirika by the way, alikuwa amegonjeka, not kugonjeka hivi, wacha niseme kubagawa. Alikuwa amebagawa pepo, na wakati watumishi hao waliotumwa na mtumishi walipokuwa the more wanamkaribia, alikuwa akiwatambua kwa majina. Sasa kama wacha nisitaje mtu, wacha nijitaje mimi, ni kwa sababu ya amani yangu. So wakiniona mimi sasa, mfano Mama Karen, Guy, Mama Karen, mpaka wewe umekuja kunitoa mimi, haki anawachekelea. Una imagine? Hebu jiweke hapo, Mrs. Mugo, najua huwezi kasirika zaidi, hata ukikasirika nitajitetea. Yaani ati wanasema, Guy, Mama Shiko, mpaka wewe ati umetumwa ukuje mimi, sitoki, wanacheka. So waliaibika. Unaona ile kuwa demoralized. Waliaibishwa sana by the way. Na tulikuwa tunaenda safari ya siku 3 kwetu turudi. You can imagine hao watumishi walifanya kazi gani wenye walitumwa na mchungaji. Naongea kuhusu Pastor Mwirigi. Wanasema hapana, wacha tuongeze fulani. Sasa ni mfano, hata Elder si. Elder kuna shida kweli, ni mfano natoa. Elder Jenga anakuja. Si sasa yeye ndio mtumishi karibu kabisa ile ngazi. Imagine hazimtambui. Lakini za huyu mzee wetu zinamtambua. Anaongeza Benson, anaongeza Deacon Murege, Deacon Elizabeth, Miss Murumba hapo, wanakuja wakiwa jeshi. Ayayayayaya. The more zina exaggerate. Tena zinawataja na jina. Ngani na ngani. Wewe hata utakubali aibu tena kesho. Hata pesa piga simu, pastor. Lakini ninataka kuambia neno moja kuhusu Alikuwa sasa ikafikia Chwele yote. Mwenye hujatembea Chwele tafadhali karibu. Karibuni sana. Na God atawabless, mtakuja mtanipata. So ukikuja Chwele usichanganyikiwe by the way. Hata kama ni soko umekuja usichanganyikiwe. Karibu mama. Karibu, karibu. Lakini huna namba yako ya simu, pole. Sasa wachungaji nao wenye vile nimewaambia, watumishi nao hata nao wamejisaidia sijui nitumie jina gani, kujidhararisha. Wakaanza kukuja from far, wanasikia pastor wa huyu mama hayupo. So wanakuja wanaambia mama fulani, toa 10,000 tukupeleke kwa mwombezi fulani hapa. Toa 15,000 tufanye. Huyu mama alisimama na neno moja, mimi hata shilingi sina, lakini najua mchungaji wangu akifika mtoto wangu atapona. Bwana asifiwe. Ikawa imeendelea hizo siku mbili. I think tulikuja Friday. Na mchungaji, na unajua pepo ni pepo, imagine. Kufika Nakuru gari ikaleta shida kidogo. Tukaenda sehemu inaitwa Rangaranga. Imagine wenye walikuwa huku walikuwa sasa wanatupa habari mama ya huyo mtoto. Na hakuwa mtoto, ni mtu mzima. Anatuambia imagine shetani zinamonitor mchungaji mpaka akiwa penye anaenda. Zinasema si ndio huyo pasi? Ndio huyo pasi ameingia garage. Si ndio huyo? Yaani zinaongea, zinaambia hawa wenye wamekaisha huyu mgonjwa. Si ameingia garage ndio huyo. He, na sasa itabidi tuanze kujipanga na tutatoka. Zimeanza kujitayarisha kuondoka. Zimechekelea watu siku mbili. Wakikuja zikiwaibisha, zikiwaibisha, zikiwaibisha. Wachungaji wote wa mtaa huo wenye walikuwa wakaja na maombi, wakaja na mafuta, hata moja haikuwatambua. Tukafika Eldoret, kuna hoteli hapo, tunaingiana hapo. Hey, pastor ndio huyo, si wanakula kuku, wanakula kuku, ndio hao wameingia. Na nakwambia before tuingie kwa hiyo hoteli kuna ajali mbaya sana imefanyika, mbaya, lakini Mungu akatuepusha. So anasema si ndio huyo anakula kuku. Na zinasema the more anaendelea kusonga itabidi tujipange. Tutaenda. Watu wanachanganyikiwa tu. Yeye ndiye anawapea updates za pastor kwenye hapo. Amesonga, amekuja, tumefika Kabirengo. We! Ndio huyo. So, kitu kimoja kilinishangaza. Katikati ya hao watumishi wote nisimtaje huyo mama. Katikati ya hao watu wote, huyo mama akaja katikati yao. Wakasema, fulani, fulani tafadhali. Tafadhali wewe itabidi tutoroke kidogo ingawa hatuendi mbali. So huyu mgonjwa aliruka fence. Yaani watu wamemkaisha hapo, aliruka. Na vile aliruka hawakumuona tena. Ameona sasa huyu hata kama si pastor hapana, huyu pia anaweza nijikwamua. Aliruka fence na akatoroka. Gai, si tukakuja, pastor alikuwa amechoka. Kwetu ni mbali pia. Pastor akaniambia na siendi sana. Nikamwambia pumzika. Hiyo ni usiku yote ya Friday. Akaniambia niende mapema kesho Saturday asubuhi. Alichukua tu anointing oil. Kachupa tu, akaniambia twende. Na si nilitangulia kuwaambia. Si niliwaambia kakitu hapo. Mimi kitu siwezi ni siwezi. Na mahali pepo zinatolewa kama unajipima unajua huwezi wachana na mapepo. Unanisikia? Ninahubiri na ninakushauri. Wachana na mapepo. Ukisikia ni mahali kumeitanwa vita ya mapepo, mtu amebagawa pepo. Kama unajipimanga hivi na nguvu ya ugali, ondoka. Na mimi sijasema nilikuwa na ya ugali, lakini nilipima na nikasikia hapana. Kulingana na ripoti ziko huko, wacha nibaki nikiinua mtumishi nikiwa kwa nyumba. So nilibaki nikimuinua mbele za Mungu kwa nyumba. Sasa hata akunywa chai very early. Kufika. Kai, unajua huyo mtoto kijana mtu mzima ile alianza tu kuongea. Pastor, umefika. Umefika. Yaani Kama ile region, unakumbuka maneno ya region na Yesu, sina ubaya, sina ubaya, na nitatoka na nitaenda. So saa hiyo amemfinya tu chini hivi huyo mtu, akamtangazia tu maneno. Watu saa hiyo mpaka wale washirika wetu, unaona hivi, yaani ile ya hivi, watu walikuwa nje wanangoja hizi. Yaani vizuri kukaa chonjo. Pepo by the way zinaangalia mahali ni kavu kavu. So unaweza enda mahali pepo zinatolewa, inatoka kwa huyu inakuingia. So take care, na sijakuweka uoga. Waombezi, Bwana asifiwe. Sijawatisha. So huyo mwadhiriwa wa siku hiyo akaombewa, hata mpaka wale wako nje ati wanauliza, yaani huyu pastor haombi na nguvu, yaani na inasikia na hata haongei na nguvu, vile aliwaambia tu, hakuna sauti ingine amebakisha na hakuna haraka ingine, ni hivyo tu. Bwana Yesu, katika jina la Yesu, mtoto akaamuka. Lakini nina neno moja kwako. Huyu mama alikuwa anasema hakuna pesa ninatoa, hakuna mahali napeleka mtoto wangu, najua mtumishi wangu akifika mtoto wangu atapona. Si upokee neema kama hiyo, si upokee neema kama hiyo. Kwako wakati una shida, unahitaji, una tatizo, tambua mtumishi wako, amini Mungu wa huyo kuhani, amini huyo mtumishi. Sitawapa yote, ni kwa sababu ya muda. Kuna ingine hiyo nitawapa Mungu akinipa nafasi siku ingine, lakini for now si Mungu awape.